ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda ala man la nabiyya ba'da, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma ba'da, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, kama alivyosema shekhe wetu hapa, kwa mimi ni kwa upande wa tiba nahusika sana sana, unaweza kusema dokta, na kitu ambacho nimeandalia siku ya leo ni mambo ya tiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaikum bihadhihi habati sauda fa inna fiha shifau min kulli dai. Ndugu zanguni, mnashauriwa sana sana kutumia mafuta ya habati sauda, na kwa hakika habati sauda ni tiba kwa kila gonjwa ila sam, isipokuwa almauti. Unapoamka asubuhi unaona mwili huuelewi, unaona maluweluwe, kichwa kinauma, tumbo linauma, basi juu yako wewe unatakiwa utumie habati sauda. Na pia habati sauda inagawanyika mara tatu. Ya kwanza kuna mbegu ya habati sauda, kuna unga wa habati sauda, alafu na kuna mafuta ya habati sauda. Hii mbegu ya habati sauda ikikamuliwa inazalisha mafuta, na pia hizi mbegu zikisagwa zinatokea unga wa habati sauda. Na pia anasema Ibn Qayyim rahimahullahu, habati sauda tusaidu ala muwajahati majmu'ati wasi'ati min al-amrad kalbardi wa tafakkuki hasawati al-qura walbustat wa taqdi didani. Yani habati sauda inamsaidia kwa mtu ambaye mwenye shida ya homa, au kwa mtu ambaye anayesumbuliwa na tezi dume, au kwa mtu ambaye mwenye vijiwejiwe kwenye mapafu. Hiki ndicho ambacho nilichoandalia siku ya leo. Khairul kalam ma qalla wa dalla, wa bihadha aqal aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapajua.